Kuna mtu mmoja alikuwa shinda anaongea anataja jina boss, jina boss I think. Jina boss ndio siwezi kumbuka. Ilikuwa kitu kama
Boss, ulikuwa unasikia tu boss boss.
boss na jina yake mbele.
Okay, ni sawa. Maybe okay, walikuuliza anything, walikuitisha kitu yoyote. Haya, hiyo swali wewe ukikumbuka tu polepole.
Acha nikumbuke.
Acha nikuulize ingine.
Acha nikumbuke kwanza.
Hmm? After so ulitoka uende kuchukua. Na how comes ulikaa off basi kama ulienda kutafuta? Nini?
Nilikuwa on.
Mhm.
Sa ananipigia imefika place inafaa tuchukue ndo akanipata niko off.
Mm. Off. Na after hapo sasa the same day ndo ulipotea.
Yeah, the same day.
Na yani
Na siku nimefika hiyo place inafaa nichukulie hizo vitu.
na huyu msee ulimuona?
Kumuona mtu mgani?
Yaani huyo mwenye alikuwa anakuletea padlocks. Ulikuwa umemuona ama bado?
Hatukuonana.
So
Ni kama alifika hiyo place before mimi nifike.
okay, so after amefika okay, ni sawa. Amefika na akaenda. Ama
Yes, alikuwa amenicall kwa hotel akaniambia sasa si ufanye hivi kama hivi tukutane place fulani. So hiyo time ndo alinicall. Sasa mimi nikamcall nikamwambia nakam hivyo sasa ukifika tu hapo utanipigia before kama mimi sitakuwa nimefika utanipigia.
na hapo ndo ulitoka na earphones.
Na hapo ndo nilitoka.
Ulikuwa umevaa ma earphones. Haya, after umetoka umevaa ma earphones. So unakumbuka anything else kutoka hapo juu sasa hapo ndo kizungumkuti ilianzia kwetu sasa.
Sasa kitu nakumbuka ni yani kitu nakumbuka ni nilijipata kwa nyumba ya mabati kuna giza. That's the last thing hiyo ndio kitu nakumbuka. Sikufikia kuchukua hizo padlocks.
Hadi pale like hadi ukuona mtu akikushika, hata ukuona mtu akifanya anything foolish.
I was sijui nilikuwa confused ama nilikuwaje. Si something like that. Kitu kaa hiyo.
Haya, hapo kwa nyumba ya mabati kulikuwa aje? Kama labda unaweza kumbuka hivi kwa umbali.
Kulikuwa na giza. Nilikuwa nimekalishwa kwa chair nimefungwa mikono na miguu. And
So ulikuwa umetekwa nyara.
na sikuwa naona.
Ulikuwa umefungwa pia macho.
Kitu nilikuwa nasikia tu ni voices peke yake na hata siwezi sema ni ya nani.
Anything maybe else unaweza kuwa unakumbuka ukiwa hapo tu mahali ulikuwa. Maybe hiyo kanyumba ya mabati ukipiga hesabu hivi labda unaweza kuwa unajua mahali iko hivi.
But ni some distance away. Ile ilikuwa inakaa place iko mbali sana.
Kwa nini? Ulijua je ni distance? Kwani ulitembea?
Yaani sijui, but ilikuwa inakaa far away.
Okay. Unajua kujua far maybe ulikuwa kwa gari ukasikia gari imeenda sana, ama mlitembea kwa barabara ukasikia yenyewe
Sijui place, sijui venye nilifika yani. 'Cause haiwezi kuwa place tu hapa karibu karibu. 'Cause
maybe sasa hiyo nini pale chini na ufunikwe na uwekwe kwa room na ufungiwe, sitakuwa tu hapo karibu. But ndo useme ni distance, maybe ulisikia kwa gari kite.
time nilijipata hosi nilikuwa na feel, time nilikuwa naletwa. Tulitoka long way. As in,
So ni wapi? Okay, umejipata kwa nyumba iko na giza. Ni wapi unakumbuka kabisa sasa kitu unakumbuka yenye unasema hii nao nakumbuka kulienda hivi na hivi na hivi. Hapo ndani ya hiyo nyumba labda huwezi, unaweza maybe hiyo sauti umesema wiki Ukisikia mtu akiongea unaweza kumbuka hiyo sauti ni ulisikia fulani. Unaweza ikumbuka?
Sauti naweza kumbuka. But siwezi identify ni nani.
Ilikuwa watu kama wangapi ama mtu? Ilikuwa mtu mmoja?
Watu watatu.
Walikuwa wanasema nini?
Walikuwa wanasema nini? Nilikuwa nasikia kwa umbali.
Hebu kumbuka, try kukumbuka. Na okay, I guess mmeongea hii story na cops. Although sitaki niongee upande yao, but ndio wagitu kupata kuchunguza, uliwaambia nini kuhusu hao watu? I mean, you don't want to discuss anything yenye mliongea na wao.
Nataka kukumbuka nilisikia wakisema nini.
Okay. Go on. Ama tuachane na hiyo swali.
Acha nijaribu kukumbuka.
Kuna sikia inakukula kichwa sana.
Kitu nikumbuke once and for all. Nilikuwa nasikia kitu kama nasikia nini? Kita nakumbuka, natry kukumbuka, nasikia kichwa yangu inaniuma. Nasikia
Achana nayo tu basi.
acha ni try.
Sikupe stress tena. Unajua sitaki pia utoke hapa uki
Acha ni try kukumbuka. Kwani nitakanga hivi nitaikumbuka lini? Nilikuwa nasema kuna mtu mmoja
Mm.
alikuwa shinda anaongea anataja jina boss, I think. Jina boss ndio siwezi kumbuka. Ilikuwa kitu kama
Boss, ulikuwa unasikia tu boss boss.
boss na jina yake mbele.
Okay, ni sawa. Maybe okay, walikuuliza anything, walikuitisha kitu yoyote. Haya, hiyo swali wewe ukikumbuka tu polepole.
Acha nikumbuke.
Acha nikuulize ingine.
Acha nikumbuke kwanza.
Hmm? Kuna maswali kadhaa, maswali kama 10 utazikumbuka zote leo. Maybe inaweza kuletea hiyo kwa ukaribu. How did Sandra find herself in hospital? Okay. Na ulijipataje hosi? Hmm?
Vile nilijipata hosi.
Ndio hapo ndo nasema. So guys, what's clear to clear. Guys, like I said, I did my part kivyangu. And hii ni kitu nilikuwa nimesema. So Sandra could have not explained to us what had happened to her due to the instructions she was given to the police. We were forced to talk to the doctor and interview him on Sandra's arrival. As in, hii kitu tulikuwa nimesema tu. So, nataka kuipata kutoka kwa Sandra sasa. Ulijipata aje pale hosi? Maybe unaweza kumbuka maybe kwa barabara pale ama anything, mtu yote alikupeleka pale, those well wishers, do you remember them? Just go step by step, don't force yourself. Ukisikia imekuwa tricky, you can Skip the question.
Sisi tunakumbuka kila kitu. Tunakumbuka nini? Kumbuka nini? Nakumbuka
Mm-hmm.
kuna watu walinileta OC. But before tufike OC, kitu nakumbuka kwa barabara nilikuwa na hizo na feel hizo lights za hizo rays za hizo lights za car, za pikipiki nini nini, na hizo kelele za barabara. Then kuna watu walinileta.
Mm-hmm.
Na nilikuwa watu walinileta tu ni the same same. The same same two people walikuwa wameni capture. Juu kuna voice ilikuwa tu yani same tu.
No, okay. Since you have been communicating na DCIs, Since hizi voices ndo zile zile, si ndio?
Voice moja ilikuwa tu ile ile.
Moja. So you think these people are not well wishers? They are the people who kidnapped you. Na walikuitisha nini?
Kitu walinitisha au kunitisha, kitu nakumbuka nilikuwa naongelea tu story na pesa boutique, pesa boutique.
Pesa boutique.
Yeah.
Okay. Ni sawa.
Hiyo ndio tulikuwa naongelelea by the way, pesa na boutique.
Mm-hmm. Yeah, that was supposed to be my third question. Who took Sandra to the hospital? Yeah, the one you explained. The DCIs were taken.
Na feel tu the same same people cause kuna voice tu hapo ilikuwa tu same. Yaani kuna voice unashinda ikiring on my head ilikuwa tu yani same to the same person.
So now, if these people umecapture ama umeshikwa umewekwa ndani, you'll be able to nini, clarify maybe useme huyu ndio huyu ama hiyo sauti utaweza kujua,
Sauti naweza jua but siwezi jua sura.
but sauti si sauti itakupeleka kwa mwenyewe, si ndio?
I can. Yeah. Yeah.
Wali maybe kulikuwa na any sexual harassment maybe,
Hakukuwa na any sexual harassment but they were kinda rude. No sexual harassment. No, no. Ah, mm.
so they didn't rape you ama do you anything?
Mm-mm. They didn't. But kuna time they didn't, hakuna sexual harassment. But kuna time nikawa walikuwa wananitorture.
Mm-hmm.
It's like
To all is okay, wakikutorture walikuwa na kutosha ndio you give out the money ama
I think siwezi kumbuka vizuri. But kuna time nilikuwa hosi, nilikuwa na feel yani mwili, nilikuwa na feel mwili sijui aje. Kuna time one of them alinislap.
So hapo, so, okay, so hapo wanaitana majina, eh.
Mm-mm. Mm-mm. They didn't.
So walikuwa tu wanasema tu boss,
Sijui jina boss ilikuwa gani. But sijui ni Sam, but ilikuwa Kiislamu, haiwezi kuwa Sam. Kitu kaa SS sijui, yani
unamaanisha aje yani?
ilikuwa
Umesema hapo wanaitana majina.
but ya boss, wao wenyewe walikuwa wanaitana majina. As in hao kwa wenyewe.
Oh, kulikuwa na boss something mbele.
Yaani kuna mtu alikuwa anaongea naye kwa simu.
Wanamuita sijui boss, boss who.
Oh, yeye hakukuwa hapo.
But hao wenyewe hawakuwa wanaitana hata majina.
Mwenye saa. Oh. Ah.
But kila time they were spending most of the time kwa phone, wakiongea kwa phone, wakiongea kwa phone.
Okay. Oh. Imekuwa tricky. So that was my third question. Who took Sandra to hospital? This is since the
'Cause kama ungekuwa well wishers, tulipanda any means of transport kweli.
Umesema kitu kama motorbike.
Nilikuwa nasikia hizo nini za barabara, hizo ma lights, nilikuwa hizo ma lights za pikipiki, za magari.
So place uli recover mind yako ukafikiria tu, yani ukakuja saa kuona kitu ina happen ni hosi. Huku kwingine huko unaona, ulikuwa tu unaona
Au hosi. Na ni hosi nilikaa sometimes ndo nika realize enyewe ukuta za white ni nini, nimewekewa drip. Yeah, ili take a day ndio nikuje in my senses, back to my senses. 'Cause when nilifika hosi nilikuwa nimechoka huku.
juu nini
Sijui yani. Sijui. Ni kama hata maybe hata tukupanda any means of transport. Maybe nilikuwa nimeshikiliwa hiyo design. Siwezi sema, siwezi.
huku hivi.
Ni kama nimekuwa nimeekelea na juu that's why nakwambia ilikuwa long distance. Nilifika na feel uchovu. It wasn't somewhere ati near.
Okay. So yeah, so guys, ni vile tu nilikuwa nimesema, that was my third question, and every question I had my own explanation. Since the DCI were taking too long for the investigation, for them to investigate, and Sandra is losing, we tried to talk to the doctor for him to give us the pictures of the well-wishers for us to get to know where Sandra was and in what condition. Nini, yeah, they had, huh? Yeah, they had found her. So the doctor didn't give us the pictures since it was beyond him. Instead, he connected us direct to the DCI's boss. Question number 4, Sandra. Okay, what happened to you during your disappearance? Okay, hiyo pia ametujibu. Ametuambia zile vitu umepitia. So do you feel labda kuna kitu umesahau kuielezea? Uli feel maybe hiyo jina ita come through bado?
Natry kukumbuka. Na vitu natry kukumbuka na feel tu najitorture. 'Cause kichwa yangu hiyo huniuma.
Now since I have the pictures of the well wishers, and even the cops have them, no. Uko sure ukienda kuwapata, kuwaona, umesema utakumbuka hizo sauti.
So tunakumbuka mostly ni huyu mmoja. Unakuwa shinda ameongea kwa phone, ameongea kwa phone.
Alikuwa anashinda. Huyo mwenye alikuwa anasema boss.
Yeah.
I guess guys, we will take a little nini break, a little break, not in this interview, but after nime communicate na the boss, aliniambia they have already traced the location of these boys. So The lucky me ama the lucky us alisema atatuallow wakienda kumshika tukue kwa that scenario. Unaona? This nini, this well wishes. Unaona? So I'll go tuone kila kitu ita happen pale. Unaona? Na tumepatiwa ruhusa, uzuri ndio hiyo, tumepatiwa ruhusa. We can still trace the guy, even okay. Alitupia, mimi amenipatia location ya mahali naweza pata huyu kijana. So tuko able to kufanya everything at the right time, you see. So guys, don't worry. As from now on, we are trying to get to know the truth. No, tuone venye tunaweza saidia huyu msichana wetu. Sandra, kwa hiyo case, do you feel hapo kwa sababu ni watu wengi walikuwa wanataka kujua hiyo story ya nini, na ndio maana nimeng'ang'ana sana, hata nimeenda mpaka kuongea nao wakuu ndio upate kuipeana. Do you feel kuna, niko sure pia wewe watu wamekuuliza sana kuhusu hiyo story, si ndio?
Sana.
Na saa ingine wana feel ni kama unakataa kuambia.
Yeah.
So it's your chance ama your time to clear your name, useme kila kitu, so uko poa.
Sikumbuki everything.
Ukumbuke. But ukikumbuka, no, usiforce tena uanze kujirudisha kwa ile condition. Sawa? Sawa?
Nisipoforce nitakumbuka aje.
Na usiforce basi kuaffect. Doka aliniambia bado kuna unaendea madawa, si ndio? So usinini, nitakuwa nimeingilia kwa kesi yake na yeye tena tuanza kukosana na staki. Sawa?
But I need to remember.
You love, but just take time. Since right now we have the nini, the pictures of the well wishers and the corporates, we'll know what to do. Obvious. The next move iko tu hapa mbele. Sawa? So the more you force,
Nimekwambia maybe iwezi kuwa well wisher. Niko pretty sure hawawezi kuwa well wisher.
Yeah, mimi wacha. Okay, kuna kitu doc tuliongea naye. Unajua since, huh? Okay, oh, sorry. Since walisema nini, walikuchukua wakakupeleka OC, hiyo tu peke yake ni well wishers, si ndio?
Maybe they wanted to clear their names.
Hiyo part ingine sasa yenye hatujui hiyo, maybe wacha sasa tuijue tukiendelea. Sawa? Sawa? Others guys, I know wengi wenu manze mmekufa na imani mpaka na sisi unasema ati hatutaki. Waambie wenye tumeng'ang'ana kushughulikia, wasiseme ati hatufanyi anything. But guys, we are going to do what you can do to help this beautiful girl. Any last words maybe unaweza taka kusema before we finish our video today?
Ningetamani tu, I wish nilikuwa nakumbuka everything, yani ni deliver tu hapa hivi.
Usijali.
I wish tu niwape tu full information. I just wish.
Ita come through with time.
With time it take how long with time?
Usijali. Sawa? Sawa. Guys, sitazidi kwa, I guess, sitaongea zaidi. Leo nilikuwa nataka tu hiyo part ya kutaka kujua where she was and this and that and that. I have so many questions to ask this girl, but sitaki nimweke kwa ile position alikuwa.
Uliza tu. Uliza, maybe naweza kumbuka zingine.
Sitaki. Si nimeona hizo nimekuuliza already ushaanza kuchanganyikiwa peke yako. Sitaki nikurudishe kwa condition. Jodoka alinipatia sheria pia. Niambie nikizidi sana ikuwe noma, nitakuwa nimeingilia kazi yake. Si poa, si ndio?
These guys, hakuna sexual harassment nilifanyiwa, but walinitocha.
Ongea karibu kwa simu.
Ukaribishe simu juu unaongea pole pole. So, usijali. Since maybe ikihappen tukuwe na wao hapa ni sawa. Mimi nimezoea kudeal na criminals, kama ni cell ni sawa. Sawa. Sawa?
It's okay.
Guys, let's say like let's call it a day. One Kenya. One love.